Habari zenu wakaaji wa Mairo Inya. Mimi nafurahia sana vile mmekuja hapa na vile mnasema ati nitaenda, mimi niko tayari kwenda kama hamnitaki. Asante. Lakini kuna kitu moja mtanikumbuka naye. Nataka tu kuongea dakika mbili. Mnasikia mumesema wezi wa ng'ombe wanashikangwa, wanakuja hapa wanaachiliwa. Nikikuja hapa mwezi wa 8 kila wiki nilikuwa napata ripoti tatu ya stock theft. Kuanzia Januari mpaka saa hii kwa obi yangu niko na tatu peke yake. Kuanzia mwezi wa 8 wakati nilikuja Backstreet hakuna mama angepitia pale na kibeti. Saa hii anapita hata akiwa ameshika kwa msimu kwa mkono haulizwi na mtu. Tangu nikuje hapa hii barabara kiza kidogo tu, kidogo tu. Mimi ni mbaya sana. Mimi ni mbaya sana. Kuanzia tangu nikuje hii barabara kwenda Shamata na kwenda Starehe. Hakuna mzee angechelewa usiku afike nyumbani na nyama yake kwenda amenunua mzigo wake, alikuwa anapigwa geta. Juzi nikiwa hapa Rasia mwezi wa 11, maduka zenu huku mpaka kanisa, kila mahali kuna natolewa nyaya za stima. Mimi mwenyewe nilienda na nikashika yule mwenye kwa nikafunga. Saa hizi duka zinatongwa za stima, kibo za stima inatolewa ngwa. Tangu nikuja sikiza, nasikia mkisema ati kuna msichana alidefailiwa kiadege, maabusu akatoroka. Alitoroka na the following day nikamshika ako remand prison Nakuru. Evidence niko nayo pata kuonyesha. Then mnasema wizi imeongezeka huku. Mimi nimesimama hapa and I'm proud and boldly kuambia namna gani nyinyi kati yenu ndio mna contribute hata hiyo wizi iendelee. Nashika mtu napeleka kotini, unaenda unalipwa huko na wizi, niko na evidence hapa. Nataka niwapee hiyo alafu niende nikajitayarishe kwenda mahali nataka niende.
Tiguo rĩu twaiguithania atĩrĩrĩ, mũndũ wa mbere tũtarenda kuona Mairo Inya nĩ OCS.
Hebu kidogo munipe dakika 3 tu.
Wananchi, ithe tũtiũkire na nĩ mũrauga kaũndũ karĩa mũrauga.
Andamana hapa katika police station ya Mairo Inya kwa sababu hali ya usalama imeendelea kuzorota. Kama mnavyosikia, wezi wamekuwa wengi, wahalifu wamekuwa wengi, na tukileta ushahidi wetu hapa hakuna hatua inachukuliwa. Hiyo inatukera na inafanya tuwe na machungu. Hii police station imekuwa police station ya kitu kidogo.
Yes.
Na leo hii tumesema kama OCS na askari wake hawatachukua hatua kwa ushahidi inayoletwa, ni aidha uende ama tuende, na tunajua ama vipi. Nyinyi mnaona ni nani mdogo aende, si ni yeye? Basi sisi tunasema kama hautachukua hatua, kama wahalifu hawatafungiwa na wapelekwe kotini, basi sisi tumesema hatutaki, imetosha.
Niliibiwa, lakini si huu OCS, alikuwa ni OCS mwingine, na ripoti yangu iko hapa na bado sijapata feedback. Kwa hivyo tunashukuru sana. Tunataka kusema hivi ya kwamba security ya Mairo Inya ni mbaya.
Baya.
Tuko kwanza kwa wenye biashara, tumeibiwa, kwa maduka zimeibiwa na evidence iko, manyumba zimeibiwa, evidence iko, ng'ombe na mbuzi zimeibiwa, evidence iko, magari zimevunjwa, evidence iko, waizi wameshikwa na mbuzi na evidence iko, lakini hakuna kitu imefanyika kwa hao wenye wanaripotiwa hapa.
Yes.
Ni hivyo wananchi mnasema? Ya pili, mnasema mtu akiletwa hapa hakuna haki, anaachiliwa na hapelekwi kotini. Ni hivyo mnasema? Kwa hivyo tunasema ya kwamba the power belongs to the people.
Yes.
Mimi kama representative wanyu, mimi sina power. Nyinyi ndio mnanipatia power. Na mumeniambia tuseme, nyamaza. Mumeniambia tuseme kama hatufanyiwi kazi na askari wafanye nini? Turudie hivyo. Kama hawatufanyii kazi wae. Kwa hivyo mimi naongea sauti ya hawa wananchi na tumekuja very peaceful. Kwa nini mtu akiletwa hapa anaachiliwa? Ya pili, kwa nini sisi ndio tunaambiwa tuende tulete evidence na Kuchukua nini? Sahii kuna mama amekuja akaripoti viazi zake, ametumwa fari aende akachukua evidence na hakutumwa na askari. Kwa hivyo wanafaa askari aende na huyo mama wachukue evidence warudishe wapi? Wananchi hawajui kuchukua evidence, wanajua wakisaidiwa na polisi, si ndio? Na polisi wetu tutafanya kazi na nyinyi pamoja. Mimi wa wananchi wamenitoa bunge wakasema haezi ongea kama siko.
Tukienda kuketi chini tuandike, tuseme vile tumeagana watu wa Mailo 4, ipelekwe county commissioner yule ambaye ako Kalau. Hii mambo kama haitachukuliwa, kila siku tutakuwa tukifanya maandamano. Sisi ndio wenye Mailo 4. Watu wapelekwe pahali pengine, sisi hatuna shida na nyinyi, lakini tutolewe hii polisi sisi tulijenga, sisi tulitoa pesa yetu sisi wakazi wa Mailo 4. Na nyinyi ngoja OCS tafadhali, ngoja tafadhali, tafadhali mshikani wetu. Ile pesa mnapewa na ile kodi sisi tunalipa. Kwa hivyo tuko na ruhusa na tuko na haki ya kuandamana na kusikisana. Na tumesikisana, tutolewe kila polisi kwa hii session, tuletewe polisi wengine, si ndio? Siku ingine kate kesi alipigiwa hapa, hii barabara ya kutoka Uhuru kuingia hivyo, akapigwa na akanyang'anywa simu yake. Kuna kesi kijana mmoja alirepu msichana hapa, sijui ni wapi hapa karibu, kwa sababu ya mambo yote inakuja kwetu. Wakati aliletwa polisi, sijui siku moja mbili, ikasemekana kijana ametoroka,
Akiwa kwa choo.
Na ati alitoroka akienda kwa show. Kuna kesi nyingi sana, hata vijana wetu pale stage wakiweka watu tathikĩrĩria andũ aitũ imwana citũ hali tu kwa matatu, na tunajua ya kwamba kuweka watu kwa matatu sio kuiba. Tuulize kuweka makaga, kuweka watu kwa matatu na mwenye kuiba nani mkubwa? Ni mwizi mkubwa. Ile imetuweka kidoda, ile imefanya kidoda iwekwe msumari. Kijana mmoja wetu hapa aliibiwa ile ya mwisho. Sande ile ingine, sio sande hii. Wakati aliibiwa, wakati alikuja hapa anasema OCS alimwambia kunanyesha. Hebu sikizeni, hebu sikizeni, hebu sikizeni, hebu sikizeni tafadhali. Wakati alisema kunanyesha, hebu sikizeni, hebu sikizeni. Wakaleta evidence kwa sababu yule aliiba alichukuliwa na CCTV. Na ni kusema ukweli, hata mimi nikifunga uso wangu, sisi ni wakaaji wa Mailo 4, mnajua vile nafaaga kila siku, nikitembea mnanijua, hata nikivaa nini kwa macho. Wakati hiyo picha ililetwa kwa hii police station, kukasemekana hiyo picha haina evidence, na alikuwa ameonekana kabisa huyu ni mtu fulani, na watu walikuwa wanasema hata jana alikuwa amevaa hivi. Sasa hiyo ndio imetuweka tukapigiliwa msumari kwa kidoda. Tukakusanya watu wetu tukasema enough is. Siku ingine tuliletewa wakora hapa Mailo 4, sisi wafanya biashara. Tukaletewa watu watushike. Hatujui walikuwa wametoka wapi. Wakati tulifuata hawa watu na gari yao kukuja hapa, insurance yao ilikuwa imefunikwa. Tukauliza, inakuwaje insurance ya gari ya watu kama hawa ifunikwe? Ilikuwa imefunikwa. Tukaona ni wakora tulikuwa tumeletewa ili watuibie nini?
Pesa zetu.
Pesa zetu. Wakati tulikuwa tunakuja hapa, askari mmoja wa hapa akasema ataniduka, ataniua. Akasema ataniua.
Hebu mtaje. Hebu mtaje.
Na mimi hebu nyamazeni. Hebu nyamazeni. Akiniua ajue mimi ni Mauma. Aniue lakini ajue mimi ni Mauma. Mimi ni Maumau na sitakuwa nikikufa kutoka asubuhi. Hebu sikizeni. Sita.
Thirikari ndĩrĩ ũndũ ĩtangĩhota. Thirikari ĩna hinya wa gũtũrehera
Ahoe mbica acokie nĩgetha mũndũ kuoya na mũndũ athiĩ kũriboti mabataire gũkumagaria mathi moe kĩ evidence ĩyo yenyewe maratwĩra ithuĩ.
Watu wapelekwe pahali ingine, sisi hatuna shida na nyinyi, lakini tutolewe hii polisi sisi tulijenga, sisi tulitoa pesa yetu sisi wakazi wa Mahiu na nyinyi.